Kenya ambayo iko kundini G pamoja na Misri, Togo na visiwa vya Ngazija itacheza mechi yake ya pili ya kipute hicho dhidi ya Togo uwanjani Kasarani tarehe 19 mwezi ujao. Timu hiyo inafunzwa na Francis Kimanzi ilifungwa na Msumbiji bao 1-0 katika mechi ya kirafiki iliyochezwa uwanjani Kasarani wiki mbili zilizopita. Wakati huo huo, timu ya Fit United kutoka kaunti ya Nairobi jana ilishinda Bridge Commandos ya kaunti ya Laikipia mabao 6-3 kwenye mchuano wa kirafiki uliochezwa katika uwanja wa shule ya upili ya Mwihoko, Laikipia Mashariki. Mechi hiyo ilikamilika sare mabao 2-2 na ndipo mikwaju ya penalti ikapigwa ambapo timu ya Fit United FC ilifunga penalti 4 dhidi ya moja wa kinzani wao katika pambano hilo lililodhaminiwa na kampuni ya Coface. Mashindano hayo yaliandaliwa kwa minajili ya kutoa ufahamu kwa vijana wa jinsi ya kujipatia mapato ili waweze kujitegemea.
We want to encourage all the youths to come form groups and come so that they can be assisted by the Coface. We started this organization so that we can support youth, and we are encouraging even the marketers in the village, the marketers in the small village to come so that they can form groups and we can support with the kidogo money that they want.